Karibuni.
Asante. Shemeji, samahani. Hivi juzi umeonana na Danto?
Danton?
Unavyosema Danton kumaanisha umjui au hilo jina unalisikia kuanzia leo kwenye masikio yako?
Anajifanya hilo jina ni geni sana kwake.
Hapana, ila kwa juzi sijawasiliana naye kabisa.
Shemeji, acha kutuigizia. Tunajua fika kwa unajua Danto alipo. Tunaelewa kila kitu, ila tunafanya kumfichia maovu eh? Kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sana. Huwezi ukaniambia hujui Danto alipo. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Shemeji, kwanza naomba tuheshimiane. Swala la kuniambia mimi ni mtu wake wa karibu, naomba tuheshimiane shemeji. Unataka kuniambia ni mtu wangu wa karibu kuliko wewe?
Danto ni mtu wangu wa karibu kwa sababu yeye ni baba wa mtoto wangu. Lakini wewe ni mtu wako wa karibu kwa sababu wewe ni rafiki yake mkubwa, hana rafiki mwingine zaidi yako.
Nishawambia Danton sijawasiliana naye. Sana ndugu zake huko. Kwa nini msiwafuate ndugu zake kwa kwenda mkazungumza nao?
Kwa nini sisi hatujui kama ana ndugu zake? Najua kama ana ndugu zake ndio maana lakini nimekuja kwako.
Sasa mmeshindwa kwenda huko. Si mwende huko mkazungumze nao, mnakuja kwangu.
Au wewe mmeshirikiana kwa hizo pesa zangu alizoziba, mmeshirikiana kwa na mwana huyo rafiki yako Danton, si ndio? Eh? Kwa nini unamtetea? Huna hata ile chombe ya huruma kunionea huruma kusema yale nilionayo huo upande wangu tujue tunamtafutia wapi tunampatia wapi, lakini kwanza umesimama kidete kwa ajili yake. Si ndio shemeji?
Naomba mnisikilize. Huko kwenye ofisini kuna vitu kibao vinanisubiria. Kwa tafadhalini. Kama unataka kumtafuta mkamtafute huko, nishaambia Anton Danton sijawasiliana naye.
Nasikiliza. Yaani tukija kufahamu kwamba mnahusika, yaani wewe na yeye mmetumia hizo pesa au unajua alipo, basi utajua.
Ah, kawigi kamekupendeza shoga.
Asante kwa tena vizuri anakuangusha.
Lisa, ulifikiri sijui kama anaongea na babu Ndoto kwa njia ya message?
Habari za majukumu dokta?
Salama. Karibu.
Asante.
Vipi, umekuja kurudia vipimo vyako vya awali?
Hapana dokta. Dokta, mi kiukweli toka nisikie siku yako sauti yako siku ile, kweli kwenye moyo wangu najisikia sana tamani kuisikia kila muda,
Niliona ujumbe wenu. Asante kwa jana.
Dada, nilimpelekea mkate tu kutoka kwa mama. Huamini mtu yoyote tena?
Wewe sio mdogo wangu tena. Wewe ni adui unayemvizia mume wangu. Toka kwenye maisha yangu.
Kwa nini usijiamini kwenye mapenzi yako, ili kulinda mahusiano yako? Maana wivu ni wa kwako wewe, maumivu kwa wenzako.
na hicho ndio kikuu ambacho kimenifanya niweze kuja mpaka hapa ofisini kwako.
Hapa ni kazini, hivyo ungejaribu kutafuta hata sehemu nyingine ukaweza kukaa kuongea.
Sawa, sehemu gani ambayo unahitaji tuonane? Unaweza ukatoka tukaenda kama sehemu ya mgahawa ukakutana eneo kama hili.
Hapana, ningependa labda ungekuja nyumbani kwangu.
Nyumbani kwenu?
Kwangu mimi.
Tafadhali unaweza ukanielekea.
Pole sana shoga yangu, usijali, yataisha. Hivi yule ni dada yako kweli?
Ndio, yule ni dadangu.
Mi nakuomba kitu kimoja, ongea na mama ili mmalize matatizo yenu. Nyinyi wote ni ndugu, hamwezi kuishi hivyo kwa uadui, inakuwa haipendezi.
Unajua nini? Yule dadangu hajawahi kujiamini kabisa.
Tatizo unajua kitu gani shoga yangu? Tatizo ana wivu sana, na pia anajifanya mjuaji alafu hajiamini.
Unajua nini? Alisababisha mpaka mdogo wetu Diana ameondoka nyumbani kwa mambo haya haya.
Usijali, mi nakutia moyo rafiki yangu, yataisha, mtaishi kama zamani, nyinyi wote ni ndugu. Kwa hiyo wewe piga tu moyo konde, yatakuwa tu vizuri, usijali.
Asante rafiki yangu.
Sawa, usijali, kuwa na amani.
Asante, nashukuru sana.
Karibu tena.
Asante sana, uwe na kazi njema.
Ah.
Ah.
Losa, mimi natoka naelekea kazini. Tutaonana baadaye. Hakikisha mambo yote unaweka sawa.
Sawa.
Samahani, hichi kiti kina mtu?
Hapana, karibu ukae.
Nashukuru. Jina langu naitwa Basika.
Mimi naitwa Losa.
Jina zuri sana.
Asante. Wewe ni mfanyabiashara?
Ndiyo, huwa napenda kuonana na watu wapya.
Hiyo ni nzuri, ila nakwambia Dada yangu ni mkali sana, anasema vijana wa mjini wana ujanja mwingi.
Sasa unanihofia?
Shikamoo dada. Marahaba. Eh, halo fundi. Mambo vipi, uko poa? Mbona toka juzi nakutafuta, upo kimya sana? Ah, basi sawa. Sasa si unajua nataka uje hapa nyumbani unifanyie ule mchoro wa decoration, maana vitu vyangu nimeweka chini, afu unajua nyumba yenyewe toka nimehamia sina siku nyingi sana. Ah, basi sawa. Basi kama utakuwa na nafasi Jumapili hii itabidi uje basi unifanyie huo mchoro. Eh, mimi Jumapili nitakuwa nipo nyumbani, sitaenda kazini. Basi sawa, haina shida. Ah, poa. Vipi, mambo yote yako sawa kama nilivyokuambia?
Ndiyo dada, nilifanya kila kitu ambacho uliniambia. Nilienda kule, ila dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Leo nilienda kule mgahawani, nilikutana na kijana mmoja, nahisi moyo wangu umefurahi kuwa rafiki yangu.
Kijana gani huyo?
Kijana mmoja hivi nimekutana naye tu kule mgahawani, akanisogelea pale, tukasalimiana, kawa hivyo yani.
Sawa, ukipata nafasi utamleta tufahamiane.
Sawa dada.
Hebu naomba remote mara moja.
Samahani, mnaweza mkanipisha mara moja?
Kuwa makini dokta, eh?
Habari za saizi?
Salama,
Mshindaje?
namshukuru Mungu.
Daktari, mgonjwa anaendeleaje?
Sio mbaya, anaendelea vizuri, sio mbaya.
Unaweza kaniruhusu kwenda kumuona?
Hapana, Dokta amesema tusubirie hapa.
Yaani hata kama angekosa kuwa dokta amezuia, nisingependa wewe ukamuone mume wangu. Hivi wewe dunia unatafuta kitu gani?
Maana wivu ni wa kwako wewe, maumivu kwa wenzako wewe. Jamini, jamini,